Niseme tu ya kwamba assalamu alaikum. Ubaya, ubaya, wana Simba, wana Simba, hii tunavuka, hii tunavuka. Ndugu zangu wanaazimio, kwa heshima na taadhima, kabla sijaanza kuzungumza yale ambayo nimekusudia kuwaambia, nipende kutambua uwepo wa wanachama nguli, wanachama waandamizi kutoka Simba Sports Club ambao wanatengeneza umoja wa kina mama wa Simba Sports, ambao na wenyewe wamekuja kwenye shughuli hii ya uzinduzi wa tawi hili la magari mapya. Na kwa mantiki hiyo basi, kutokana na umuhimu wao ndani ya klabu yetu, ni waombe wanachama wa Azimio, wanachama wa magari mapya Azimio, tuwape dakika chache na wenyewe wazungumze kuelekea katika mchezo huu, mchezo wa kesho, tupate nasaha zao, tupate baraka zao kuelekea mchezo huo, na watuambie tuna wao wamejiandaaje kama kina mama kutuvusha, kututoa kwenye robo fainali, kutupeleka kwenye nusu fainali. Na kwa kuanza basi tuanze na dada Ashley ambaye yeye ataanza kuzungumza. Baada hapo atakuja dada Aisha Dimani, na wa mwisho atakuwa ni Bibi Simba Arafa Bofu. Baada hapo nitakuja kumalizia mwenyewe na shughuli yetu itakuwa imefikia tamati. Simba niruhusu ni waruhusu?
Waruhusu, si ndio wenye nchi, si ndio wanatuongoza, ndio akina mama zetu.
Asanteni sana.
Sasa we mama mshombeshombe kama huyo mzungu, tusitoboe, tunavuka.
Inabidi ukae usisimame.
Bila kusahau, wakati mama anasogea nyuma ya waandishi wa habari, tiketi zipo, nunua tiketi yako, nunua tiketi yako, nenda kwenye gari ya matangazo, tiketi zipo. Pia jezi ni shilingi 10,000.
Mheshimiwa Diwani mzima.
Karibu mama, endelea kumulika, tupe na saa zako.
Asante.
Watulivu.
Simba! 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 Ubaya! Ubaya! Hii
Tunavuka,
tunavuka kweli.
tunavuka.
Nawashukuru sana wana magari mapya hapa Azimio kwa kutupokea sisi kina mama wa Simba. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana siku ya leo, siku adhimu, siku muhimu sana katika mustakabali wa soka yetu ya nchini Tanzania. Ndugu zangu wana Simba popote mlipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Leo ni siku kubwa sana. Leo ni siku kubwa sana kwa Simba yetu kuelekea kesho tarehe 9 mwezi wa 4 2025 kwenye mechi yetu kubwa ya robo fainali ya shirikisho barani Afrika. Vile vile ni siku kubwa katika historia ya mpira wa nchi yetu. Sisi kama Simba Sports Club tumekuwa ni timu pekee kwa miaka 6 mfululizo, misimu 6 tumekuwa na consistency ya kufika katika robo finali. Ni timu pekee ambayo kwa sasa tunaiwakilisha na kuipeperusha vema bendera ya nchi yetu. Kama mnavyofahamu, kiongozi wetu, jemedari wetu, mama yetu kipenzi, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa kama ni mwanamichezo namba moja, amekuwa akisapoti michezo katika nchi yetu.
Mtoto gani? Nimetumwa, mwambie nimetumwa na mwalimu wa taaluma naye.
Hivyo basi na sisi kina mama, kina dada, wadogo zetu wa kike kote nchini Tanzania, tunawaomba kesho tukaujaze uwanja wa Mkapa ili tuweze kuwapa nguvu wapambanaji wetu, wachezaji wetu waweze kupata moral ya kuweza kutupa ushindi na kutuwezesha kuvuka kutoka robo fainali kuelekea nusu fainali.
Nimeshampa. Nimetuma 70,000, kampa 20 na nauli ya pale basi. Nimetuma hela namba ya shule, lakini nani ilienda kwa mtaaluma message. Yaani namba ya shule ambayo nikwambia.
Naomba sana wanasimba, kama ilivyo kauli mbiu yetu ya Simba nguvu moja, basi nawaomba tukaionyeshe Simba nguvu moja kwa vitendo na sio kwa maneno. Ndugu zangu wana Simba, mechi hii ni ya kihistoria. Nawaomba wote twende tukatengeneze historia hii kwa pamoja. Hakuna mwanasimba yoyote ambaye anatakiwa kubaki nyumbani. Wanasimba wote twendeni tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, huku tukiwashangilia wachezaji wetu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 bila kujali tunashambuliwa ama tunashambulia. Tutakapowashangilia wachezaji wetu kwa moyo mmoja toka dakika ya kwanza mpaka kipenga kinapomalizika, wachezaji watakuwa na deni, wataona kweli wanachama na wapenzi wa Simba wamejitoa, na sisi tunatakiwa tuwalipie majasho yao na muda wao na kila kitu chao. Kama mnavyofahamu, wanasimba wengi wametoka nje ya mikoa ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawaomba wote, kama wenzetu waliotoka mikoani wameweza kuja kutusupport wachezaji wetu, kwa nini sisi wana Dar es Salaam tushindwe? Kwa hiyo kesho tunawaomba wote tujitokeze, tukaujaze uwanja, tukatoe jasho letu kwa ajili ya wachezaji wetu. Namalizia kwa kusema hii tunavuka. Simba nguvu moja.
Nguvu moja. Asante mama, sauti ya pesa hiyo. Mama akazungumza, anakuambia hii tunavuka. Wakati anakuja mama mwingine, niwakumbushe, nyuma ya waandishi wa habari, nunua tiketi yako au nenda kwenye gari ya matangazo.
Tukiondoka hapa wanatusindikiza.
Asante wazee wa makoti.
Asalamu alaikum. Simba,
Nguvu moja, nguvu moja, tunavuka.
Simba hii. Asante sana wanachama, nashukuru. Mimi sina mengi ya kuongea, mengi kaongea dada, bali nawaomba wanachama wa Simba mkate tiketi, mje uwanjani, muwe sehemu moja ya kuweka historia ya kuingia nusu fainali. La pili, nawaomba wanachama wenzangu, tunapokwenda pale uwanjani, Waarabu tunajua ni watu wa fujo na sisi ni watu wa ungwana. Kwa hiyo nawaomba wanachama wa Simba tuwe watulivu, sisi tushangilie, twende tukaone tunavyoingia nusu fainali, tushangaze umma wa Tanzania, hasa kwa wale wapinzani wetu wasiotutakia mema. Simba
Nguvu moja.
hii.